Kati ya vitu ambavyo hatuwezi kupita hivi hivi bila kuzungumzia ni matukio ambayo yalitokea katika mchezo ule.
Sahihi, sahihi.
Atmosphere tuliona, machupa yakirushwa uwanjani mara baada ya mchezo kutamatika, vurugu za hapa na pale, pengine labda tutasikia mengineyo kutoka kwa mamlaka zinazohusika kuhusiana na ule mchezo, maana labda Simba hawawezi kukaa kimya kutokana na kile kilichotokea.
Sahihi.
Lakini sababu kubwa pia mwamuzi wa mchezo ule akitajwa kuwa alichangia kwa kiasi fulani.
Yes. Kuangamiza jamaa.
Exactly.
Si ndio maana yake?
Asante kwa kunisaidia.
Wakina nani wameangamizwa?
Yaani Al Ahli Tripoli wameleta zile vurugu kwa sababu mwamuzi wanasema hakuwa upande wao. Na hata kuna post wametengeneza ya man of the match wameweka mwamuzi. Ushafahamu mzuri, eh? Mwamuzi hakuwa upande wa mfano kama hakuwa fair.
Mwamuzi hakuwa fair.
Ndio upande wao, ndio maana yake.
Upande wao manake si hawapendelee, lakini fair.
Angekuwa yuko fair usingerusha makopo. Sasa muona mfano nani, mfano kama kuna ile ya Che Malone ile.
Hivi Che Malone Fondoh.
Ile kwa professional wake ile kama anakutana na VAR ile penalty. VAR pale ni penalty.
Tuta kabisa.
Kwa kuwa sio penalty watu wengi watamsifia, lakini pale kafanya jambo tukio la ajabu kwa jinsi yani
Yaani kabla hajaenda kuclear ule mchezo aliofanya mwanzoni.
fanya mwanzoni, Lakini kilichomsaidia kwamba hakukuwa na VAR. Na kingine cha pili kilichomsaidia ule mpira ule umekwenda upande ambapo yeye mguu kama umekwenda sio mzuri kucheza. Kwa hiyo akionekana kama kapiga mguu wa mtu, inaonekana kama kaupiga nini ule mpira. Lakini kama kungekuwa na VAR ile ni tuta. Tusifichane.
Na Momo hapo hapo ulitegemea siku moja timu kutoka Tanzania ipate advantage kama ile kwa Waarabu kwao?
Sikutegemea.
Mambo yanabadilika.
Lakini si mara kwanza kwa Simba Sports Club. Simba kama ufuatia vizuri unajua sasa hivi ugenini Simba hawi wanyonge sana katika upande wa maamuzi. Simba kapata penalti ugenini na dhidi ya AS Vita. Kapata penalti Simba. Nafikiri ndio timu ya kwanza siku kutoka Tanzania kupata penalti ugenini dhidi ya AS Vita. Simba kapata. Ile ya kina Miquissone ile ugenini.
Miquissone alimpiga Mugalu tena.
Simba yani sasa hivi wamekuwa hata ukienda Misri ukienda wapi yani hawaonei kimaamuzi.
Sasa unajua jambo lingine ambalo nimeliona, of course Al Ahli, Wydad sasa hivi ni kama wako aware na kiwango cha soka cha Tanzania kwa sababu wanakutana na vilabu vya hapa, lakini kuna mataifa kama Libya bado wana ule uzamani.
Sana. Sana sana.
Ukiangalia kuanzia mashabiki wao, yaani wakikutana na timu ya Afrika Mashariki wanajihisi wana haki ya kushinda.
Ya kupata ushindi, sahihi.
Ndio maana wao wako uwanjani kwa ajili ya kushinda na wanawekeza nguvu kubwa kweli kweli katika ushindi.
Sahihi sana.
Ndio maana hawataki chochote kile kiende tofauti na namna ambavyo wamepanga.
Chochote kile zaidi ya ushindi.
Ndio maana reaction huwa inakuwa kubwa hivi kwa sababu wamekwenda kuitazama timu yao inafanyaje.
Sahihi.
Lakini unakutana na Simba ya mwaka gani?
Mwaka gani?
Unakutana na Yanga ya mwaka gani?
Mwaka gani?
Makocha, I mean, waamuzi wanafanya makosa, inatokea, lakini ndio kufanya fujo. Athari za fujo zenyewe wanazijua. Kwa hiyo nafikiri wanatuchukulia poa haya mataifa kama Libya ambao hatukutani nayo mara kwa mara, lakini huku Misri wanajua.
Sasa unajua hatuchukuli poa Ahmed. Unajua mpira ni hisia Ahmed, na kila mshabiki wanapendelea timu yake ishinde. Hakuna mshabiki ambaye anatoka hapa. Sio mfano kama Simba hapa. Baada ya game kuisha tokea mtu anasemaje? Kwa Mkapa hawa kazi wanao.
Okay.
Sasa ikatokea kwa Mkapa pale mtu kapigwa kamba mbili.
Au kwa Mkapa, kwa Momo, kwa Mkapa litokee tukio kama lile. Ligeuze ile tukio lile ligeuze kwa Mkapa, alafu ndo unahitaji goli muende.
Iliyo kwa Mkapa kama lile. Unajua wale wamefahamu kama mpinzani anakutana naye ni mgumu, wanajua hilo. Na ndio maana walitamani jana wapate matokeo katika uwanja wao. Ili waondoke pale wanakapula kidogo tisa la goli 2-1.
Sasa mpira huendi hivyo. Sasa kama umeshajua mpinzani ni mgumu.
Sasa ndio plani yao. Sasa zile jaziba pia mtu zinamjia na Benjamin Mkapa. Ndio hiyo jaziba inampanda kwamba jamani kwa Mkapa.
Lakini pia Momo wale mashabiki wao ni wenda wazimu. Kama ule upande wa La Vida Loca ulikuwa umeona imeandikwa La Vida Loca, living the
Hatari kule.
Lavida.
crazy life, ndo maana yake. Wanavua mpaka, yani ni vijana kwanza wadogo wadogo, amsha amsha mwanzo mwisho.
Watoto tu.
Wako vifua wazi.
Kuna wakati hata mpira wenyewe hauangalii, wako kwa ajili ya matokeo.
Hiyo kwa muda bija baridi. Mambo yamekuwa yaendi.
Wale La Vida Loca sio mchezo.
Walikaa kidogo na zetu mboazi wakasikia baridi. Ila kuna kitu nimekiona kingine cha ufundi. Hii nimefuatilia Simba kama zaidi ya mara 4 mara 5. Wamekuwa na kitu kimoja. Kipindi cha kwanza Simba wanakaba vizuri sana. Yaani hata mpinzani hata kusogea kwenye eneo lao la hatari huwa ni ngumu sana. Lakini second half Simba huwa wanaruhusu sana mpinzani asogee kwenye eneo la hatari. Kama ukiangalia mfano kwa mechi ya jana kipindi cha kwanza, Al Ahly alikuwa uoni wapi anapita kipindi cha kwanza. Uone hata cross uone kupiga inapigwa wapi.
Lakini second half Simba walikubali sasa. Naona kama ile energy sasa kama kidogo ilipungua. Ndipo hapana, toka mwanzo walikuwa wanafanya hivyo.
Au ilikuwa twende tukalinde tupate sare.
Na si mechi ya kwanza, kama mtu anafuatilia vizuri Simba, si mechi ya kwanza. Hata mechi za ligi hapa, hata mechi za ngao dhidi ya Yanga ifuatilie, mechi nyingi sana angalia Simba. Picha kwanza anakuwa kwa solid sana. Tena mwanzo alikuwa yani bora sasa hivi kidogo wameongeza kitu mpaka dakika 45. Mwanzo alikuwa dakika 20 za mwanzo anakuwa kwa solid sana. Baada hapo anakuwa kwa open sana. Ndio jana nilichokiona. Sasa huyu jamaa Tripoli sio mbaya. Kwa sababu timu nzima ina watu wajanja wajanja, nimewaangalia jana. Kuanzia kipa mjanja mpaka striker ni wajanja wajanja. Yaani si timu ambayo ukasema kwamba haina watu, yaani ina watu wajanja wajanja. Na kilichosaidia jana kwa Simba ni ile kukaa nyuma, ni kuzuia ile kupaki basi. Sasa waangalie nao wale wakija hapa wakikubali kupokea mashambulizi, nyinyi mkiwa mnakuja. Kwa hiyo game sio nyepesi kama watu wanavyotafakari, sababu bila bila ni maamuzi mengine najua hiyo.
Mbaya.
Maana kwa ni mechi
Mkipigwa goli nyumbani, mechi ngumu hiyo.
Kwa hiyo wasichukue maneno ya mtandaoni, sijui kwa nani siku hizi mpira soko umekuwa huna nani tena siku hizi.
Mambo yamebadilika.
Hauna adabu huko kwa Nyerere unaweza kupiga hapo kwa Nyerere. Kwa hiyo
Tena kwa vilabu ambavyo tayari vimejifunza, nafikiri Simba ni namba 1.
namba moja. Kwa
Kwenye haya matokeo ya kupinduliwa. Yes, kwa hiyo nafikiri wanajua.
waangalie vizuri, huyu mpinzani sio wa kawaida, huyu mpinzani.
Sawa.